Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mama mkwe kawa kikwazo katika familia yangu. Nisingependa jina langu kulitaja, ila naomba nitambulike kwa jina la mhanga wa ndoa. Mimi ni mwanamke pia ni mama wa watoto wawili. Nawapenda watoto wangu pamoja na baba yao. Mume ananipatia kila kitu nikitaka, ila ni lazima taarifa zimfikie mama yake. Kiumri sio mtoto mdogo, ni mwanaume ambaye hata mimi kanizidi sana tu, ila ndio hivyo kagoma kukua. Tuliponunua uwanja, taarifa zilimfikia kwanza mama yake, na ndipo nikaambiwa mimi. Safari za kwenda kwao haziishi, wakati mwingine hulala huko huko, na akija ni lazima atakuja na jambo lake ambalo tutaishia kuzozana. Endapo akisafiri haniachii pesa yoyote, bali humwachia mama yake ambaye huamua kunipa mimi kiasi akipendacho. Na mara nyingi akisafiri mama mkwe huhamia nyumbani kwetu. Huyu mama ni kama mchawi. Nje ya kumiliki pesa za mume wangu, amekuwa mtu wa kunichunguza sana, akifuatilia mwenendo wangu na chochote kile nitakachokifanya, nitakachokivaa. Hebu fikiria tukiongozana na ikitokea nimesalimiwa na mwanaume, taarifa ni lazima zimfikie mume wangu. Hapo ugomvi utakuwa mkubwa, kwa kuwa mume wangu anamwamini sana huyu mama yake. Na si hivyo tu, hata wakati mwingine hutunga maneno ya uongo ambayo sijayaongea na mume bado akaamini. Kwa upande wangu, ninachokifikiria, endapo ningekuwa mchawi, ningeweza hata kumloga huyu mama. Ananikosesha raha katika familia yangu na kunifanya muda wote niishi maisha ya mashaka sana. Walichochangia wadau ni kama ifuatavyo. Heli Shabani, sisi wanaume tumetofautiana sana. Yawezekana huyo mumeo hivyo ndivyo alivyo, hata ufanyaje ataendelea kuwa hivyo hivyo. Joffrey Mapua ye kasema, kwa nini ukose raha wakati hata wewe una wazazi? Ukiona na kuja kwako mpigie simu mamako naye aje, ili huo mziki wacheze watu wazima. Dines Laston, kuwaheshimu watu wazima ni jambo la msingi sana, lakini unapoona wanakuingilia katika mipaka yako ya kupasa kuwa mkali. Amani Elias, kabla hujaamua kuvaana na huyo mama mkwe wako, tambua huyo bado ni mama kwako na ni mtu mzima aliyekuzidi umri. Jambo la kwanza, pambana na mumeo hadi kieleweke. Rafaeli Frenki ye kachangia, unaonaje swala hili kama huyu mama kaingilia mipaka yenu? Umtafute mshenga wako, yawezekana akakushauri kitu. Sauli Johni ye kachangia, ili kuepuka magomvi ambayo imekuwa akiendelea, ungembana mumeo akutafutie hata mtaji muda mwingi na wewe uwe bize, utaepusha huo ugomvi. Harriet Simon, na hiyo ndio shida ya kuwa mama wa nyumbani. Sarehe Nambari, usijichanganye kuongea maneno yote mabaya kwa huyo mama yako, mtafutie watu wakubwa. Atanas Mkwawa, mimi nakushauri ishi naye vizuri, lakini akikuletea mambo ya ajabu ajabu, siku moja ni kuvaa ukichaa, unalianzisha ili aujue upande wako wa pili. Inavyoonekana amekuchukulia wewe kama mpole na hauwezi chochote. Michael Abeid, hawa kina mama wanacho wakae vijijini waendelee kulima usiku kucha, Wanaenda kuharibu ndoa za watoto zao. Hii ni tabia mbaya sana ambao huwa siipendi. Je, we msikilizaji, kwa hiki ulichokisikia unachangia kipi? Karibu kwa mchango wako.